Kaka, una shida gani? Mbona tuna usiku tunatishana?
Hamna kitu.
Upo sawa? Upo sawa?
Fresh. Si unajua njozi tu.
Umenitisha kaka.
Hamna, usijali. Wewe nenda.
Upo sawa kweli?
Ya, niko sawa, wewe nenda. Eh bwana, samahani ndugu yangu.
Bila samani.
Nani tena? Mbona kama mazishi hivi?
Sasa unaona ni msiba kabisa.
Na nani alifariki?
Aliyefariki ni mtoto wa Bi na Mtimanoko.
Binti Manoko?
Binti Mtimanoko huyo ndo amefariki, mjukuu wake yule ambaye nani alikuja, kuna kipindi fulani alikuja kuugulia ugulia mwaka wa 4 sasa hivi alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na malazi malazi.
Na kitu gani kilichokuwa kinamsumbua?
Yule alikuwa anasumbuliwa na jinamizi.
Jinamizi?
Jinamizi. Oya oya oya. Tupeleke bwana malalo yake bwana.
Na kitu gani kilichokuwa kinamsumbua?
Yule alikuwa anasumbuliwa na jinamizi.
Jinamizi?
Jinamizi. Oya oya oya. Tupeleke bwana malalo yake bwana. Ili tumeshazika salama. Bila shaka sote tuliokopo hapa ni ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu. Makunyanzi by the way alikuwa kipenzi cha watu, lakini kipenzi cha watu tungependa kabisa wote tushiriki kwenye tatu na tanga ndugu pia, lakini kulingana na uwezo tuliokuwa nao wa kifedha hatuko vizuri jamani, tuambiane ukweli. Lakini kwa mujibu wa familia, mimi kama msemaji mkuu wa familia, tatu itasomwa msikitini na tanga ndugu hakuna. Subirieni jua lipoe ndio mwanze kuchanja mboga jamani. Na kingine, mnokaa majirani kijiji cha pili, Subirieni, subirieni, kamneza mkapuyanga, mkaenda makwenu, kikubwa tu mfike makwenu salama. Sisi tumeelewana vizuri. Na kwa heshima ya taadhima, kuna kiongozi wangu hapa, kiongozi pendwa, mimi kama katibu mwenezi wa chama cha Puta, ninaomba nimkaribishe kiongozi wangu. Karibu kiongozi wangu, karibu sana.
Nashukuru sana kwa wale ambao wasionifahamu, naitwa Diwani Maboresho, na poleni sana kwa msiba huu uliotokea wa mwanakijiji changu, lakini naahidi kwamba natoa milioni 3 kwa niaba ya msiba huu uliotokea, nitamkabidhi kiongozi.
Eh baba, oya oya, hebu amka mzee. Oya amka wewe, wewe mzee. Wewe amka wewe. Mwanangu vipi mzee?
Shida nini?
Ah, kama milioni 3 imetoka, kwa nini hiyo hela tusigawanye watu wale hapa, ukiondoka hapa ameshiba na tembea anapata nguvu za kutembea.
Wewe mara kwanza wewe sikiliza. Hapa mimi mara kwanza nimezungumza nini? Nimezungumza kwamba hakutokuwa na tatu hapa kulingana na hali tuliyokuwa nayo ni ngumu. Tatu tutasoma msikitini. Nyinyi ambao hamna kipato au sisi ambao tumekaa hapa msibani na tuna ile wala lile, twenzetuni kijiji cha pili kwa ajili ya mambo mengine, yani tuondokeni makwetu.
Wewe bana nisikilize. Acha tamaa. Huyo asinge kufa ungepata wapi hela? Acha tamaa ndugu yangu.
Makunyanzi unamjua sana kuliko mimi. Nyie vipi baba diwani? Hii ni kutuona kidole yake.
Bwana, hiyo pesa kama ni milioni 3 ni inatosha sana swala la msiba likafanyika hapa hapa nyumbani, kwa sababu Makunyanzi amefia hapa, hajafia msikitini. Sasa hiyo pesa ipatikane, sisi tufanye, tujue tunafanyaje.
Kama diwani wanahisi wao kama mimi nitafanyia ushenzi au hela nitaifungulia biashara, walivyokuwa hawana hata hekima na adabu. Chana nao hapa.
Basi bila shaka natumaini mimi nitampatia pesa taslimu milioni 3 ili mradi mambo yapate kwenda. Mwanakijiji wangu poleni sana, mbele yake nyuma yetu.
Nataka kama vipi, bora utoe hapa hapa tuione usife huyo.
Hilo halina shaka nitamkabidhi mbele yenu, sababu hilo taslimu ipo nayo hapa, nitawakabidhi. Ondoeni shaka.
Mimi sikimbiliki hapa kijijini. Mimi ndo mzee Chaku, natisha sa, natisha hatari hapa Kiwangwa. Kila mtu mimi ananiogopa, si mtoto, si mkubwa, si mzee, si kijana. Mimi nawaadabisha, na wewe utajuta. Mimi sikimbiliki, si moto utaniona. Mimi si moto, nipo mashariki, magharibi, kaskazini, kusini.
Na kitu gani kilichokuwa kinamsumbua?
Yule alikuwa anasumbuliwa na jinamizi.
Jinamizi?
Jinamizi. Oya oya. Tupeleke bwana malalo yake bwana.
Kaka. Kaka. Kaka vipi? Alafu mbona asubuhi umetoka hata hujaniaga? Na pia hujui kama nyumba jirani hapo kuna msiba? Kaka. Kaka. Sina shida gani huyu leo?
Niambie.
Salama za siku.
Kama unavyoniona beka.
Mguu huu ulikuwa wa kwako.
Nipe niweke kwenye shati niondoke nao.
Ah, umekuja na panga.
Niambie.
Safi.
Mbona hai hai?
Yaani ndugu yangu hacha.
Ndio.
Huu mguu ulikuwa nakuja kwako na dhamira yangu. Na kitu nataka unisaidie katibu mwenezi.
Kitu gani hicho?
Shida yangu mimi kuonana na diwani Maboresho. Nina project ya wamama nimeianzisha. Inabidi nikutane na diwani na mtu wa kunisaidia jambo langu ni wewe. Nikaona niende wapi? Nije kwako katibu Mambwende, naomba msaada wako unisaidie, unibebe katika hili. Mwenezi, wewe unasemaje ndugu yangu?
Unajua ninacheka kama mabaya au kama mazuri. Labda nikwambie tu kwa kipindi hichi kuonana na diwani. Diwani Maboresho yuko bize kweli kweli.
We.
Kuonana na diwani Maboresho mpaka utumie nguvu kweli kweli. Kiasi cha kwamba wengi wenye appointment naye hawawezi kuonana naye.
Ndio.
Kwa mfano wanatakiwa kuonana mwezi huu, miezi mitatu mbele. Kwa hiyo nakuonea huruma bibie. Takiwa ujiongeze.
Sasa unanisaidiaje katibu Mambwende? Mimi msaada wangu mkubwa ni wewe, na ndio maana nimetoka huko mimi haraka yote hii kukuwahi wewe. Wewe ndo msaada wangu.
Sasa umesikia diwani kukutana naye kwa namna hiyo unatoka ujiongeze bwana. Unajua unajua mimi niko karibu sana na diwani. Kwa ili uonane naye diwani unatakiwa uvae mawani. Do you understanding? Jiongeze.
Kwa hiyo ndo unamaanisha?
Sio kumaanisha. Sasa tunarudi kwa mabantu. Kumaanisha nini?
Yaani wewe bwana.
Au niondoke?
Amna bwana, usiende. Sasa tunafanyaje?
Naam, naam. Kavipi leo leo tumalizane tu ili baadaye nikukutanishe na diwani.
Leo leo tena?
Of course yes.
Katibu, usinifanyie hivyo sasa. Mimi naomba nikupange.
Na nipange. Lakini sija nikautemsha mzigo. Nipange mama.
Katibu, basi tufanye kesho au unaonaje? Katibu, nini sasa na wewe kama mtoto?
Sasa kama kesho ujue usije pale nyumbani, umesikia?
Wapi tena?
Tukutane pale kwenye mkuyu pale. Ule ile sehemu kwenye kichaka chaka pale.
Ule wa mwanzo au kule chini?
Kule chini kule kwa Bina Mtina Monko.
Manta hofu.
Usije ukanitosa mtoto wewe.
Manta hofu katibu.
Na nakuahidi kwamba baada ya kukutana na diwani na kukutanisha na mbunge.
We.
Wewe Mungu. Roho yangu inaenda mbio.
Yaani unanikosha hiyo kesho hiyo.
Sasa umesikia? Mimi naomba nikajiandae kwa ajili ya kesho.
Basi usijali.
Jitahidi.
Usiniangushe basi.
Jitahidi mtoto.
Katibu.
Ndo mimi katibu mwenezi nakutegemea mtoto.
Na mimi nakutegemea.
Nije na mto au mto utakuja nao
Mimi nitakuja na kanga.
kwa ajili ya kuonani kichogo kisipande vumbi?
Katibu, niachie mie.
Ah, ina shida.
Ah, basi. Taratibu basi, hapo tu kidogo unaanza kimoyo kinacheza cheza.
Mwaka wangu.
Katibu, mwaka wako.
Unajua moyo umeama kwenye sikio, kwenye jicho.
Kweli.
Asante.
Haya bwana, watu wasije kutukuta. Basi jitahidi katibu.
Hata akitukuta kuna neno basi mimi kwenye kiki.
Haya basi katibu, nenda.
Haya.
Katibu, katibu nakutegemea.
Siwa. Nasikia pale naye kumbe ulifukuzwa. Shida nini shoga yangu?
Ndio hivyo shoga yangu, yani alonikuta. Yule meneja si alikuwa anataka kingono shoga yangu. Aka nikamua mimi niache. Kwa hiyo sijaua. Ndio hivyo.
Pole sana ndugu yangu.
Asante, eti nasikia na ulifukuzwa pale.
Ndio shoga yangu, ulichokuta wewe na mimi kimenikuta iko hivyo. Ila watu kama wale tayari kujiko.
Kujikoni?
Nimeenda ustawi wa jamii ili watu kama wale wapate fundisho.
Hivi shoga yangu, unavyozani alipokuwa na hela vile, kuna mtu anaweza taka mgusa pale?
Kufanikiwa nitafanikiwa kwa sababu serikali haijawahi kushindwa. Naamini hata hili hawatashindwa.
Shoga yangu, lakini kwa kweli mimi sidhani katika hilo. Sijui.
Hamna shoga yangu, sijali. Yaani utasikia tu.
Haya, maana uking'ang'aniaga jambo wewe. Haya.
Haya bana, mimi sio mkaaji, ngoja tu niende.
Nataka tupike shoga hapo nikachume kuni hapo, tupike pike.
Wewe naye nimekaa, wewe ukasema kundi saa hizi mimi nataka kuondoka. Ngoja tu niende. Kaka, kwa heri.
Baridi haina noma. Sasa wewe kwa unataka kuniambia unataka urudi tena kule kule ulipotoka au sio?
Jamani kaka, jeje hilo swala. Alikuwa ananiambia matatizo yake yalomkuta.
Hapana kaka, sio hiyo wakati yake nilikuwa nawafuatilia mwanzo mwisho hapo mnaongea. Shauri zako. Usichukulie poa poa ujue. Mimi sitaki midananda hapa ijirudie tena kama mwanzo mambo yakawa mengi.
Hapana kaka, yeye alikuja kuniambia matatizo yalomkuta. Kumbe matatizo yake ni kama mimi tu alonikuta.
Sijui umenielewa, mimi siongei tena hizi hizi habari kila siku. Nishamaliza.
Hivi shoga yangu unaniangusha. Ndio unaenda wewe, mtu yuko wapi?
Usiwe na haraka. Relax. Anakuja sio muda. Nishaongea naye anakuja. Endelea kuvumilia tu shoga yangu, na wewe unajua mambo mazuri.
Sasa shoga yangu kinakuja chombo. Maana unanijua, sitaki mimi mambo ya malonya lonya watu ovyo ovyo. Kaniharibia biashara.
Kwanza unajua mimi sije kukuangusha. Hilo moja. Alafu pili sasa, yule niliyemtuma ni katibu wa hichi kitongoji. Na hakuna binti yoyote ukimtaka kwake ukamkosa au mwanamke.
Sasa hivi jamani.
Salama.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Wewe salimia vizuri mabosi hawa. Salimia.
Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Namna hiyo. Sababu ndio mabosi wako wanakupeleka mjini hawa. Sasa hivi jamani, nasalimia tena tena. Shida tena. Shida unaweza kusalimia hata mara mbili mbili. Jamani, mwali wenu huyu hapa huyu. Nimemleta. Tumeelewana eh? Na sitaki ugaigai wala sitaki umbambamba, nataka hela yangu.
Kitu usichokijua huko na mzungu hapa. Sisi hatuna mambo ya ubabaifu babaifu.
Yes.
Umemuona huyu? Boss lady.
Si nipe hela.
Tajiri.
Sawa, nipe hela yangu. Sasa tajiri unamsifia pasipo na vitendo. Hela.
Pesa vitu vidogo tu.
Sawa.
Mpe pesa yake.
Si mmeleta mfanyakazi wenu.
Sisi wazungu bwana, tukupe buku kitu gani? Sisi ukituangalia hivyo unatuona kama
wazungu wapi bwana, rasta kama kiapweza.
Shika hiyo bwana wewe.
Acha maneno bwana wewe. Unaleta maneno afu hela unatoa bosi. Wewe nisikilize vizuri. Umeona hii nini? Ili ya nini?
Nakuleta mimi huko.
Na unatakiwa mjini kufanya nini?
Kufanya kazi.
Ukifika mjini acha mapepe. Na kingine ukisikia mbe kimbia gari hilo. Na magari yako aina tatu, kuna trailer na kuna santrela, kuna fuso na kuna daladala. Wadaladala ndio hawajui kwamba huyu mgeni huyu mwenyeji, wanakugonga. Na kingine ukisikia puf pa, ujue imekukosa bunduki hiyo. Watoto wa kijijini tunaita binduki. Umeelewa vizuri? Kafanye kazi. Jamani, hela yenu nimeipata. Cha msingi mtoto aende, akirudi na mimba wa kwenu huyu.
Hilo limeisha leo.
Haina shida. Wewe nimeshaongea sana. Mimi sitaki na nini. Mimi hapa mimi ni katibu ujue. Sitaki na heshima yangu ishuke kwa ajili yako ujue.
Sawa.
Mimi nafanya nao kazi vizuri ujue. Sasa ule wako. Umeelewa vizuri? Na kingine niwaambie tu, huyu bibie ana sifa nyingi sana, namwamini. Alishawahi kukaa na mamake wa kambo. Mamake wa kambo akanamtuma we, lakini ubinti achoki kama punda. Huwezi amini. Kwa ubinti anajituma kweli kweli, na naamini kupitia hii kazi ubinti atajenga kwao kijijini huko. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kateseke ili baadaye uishi kama mfalme. Jamani, asanteni.
Haya, Haya katibu.
Haya. Haya.
Sasa shoga yangu mimi sina muda wa kupoteza. Hilo ndo begi lako?
Anyway, nitakununulia. Twenzetu.
Vipi mami?
Fresh kumbe wewe. Ah, umenitisha.
Mimi wewe nimekutisha.
Karibu.
Ah, nilikuwa nasubiria hiyo karibu, naona kimya sana. Ah, niambie mpenzi wangu.
Fresh.
Naona ulikuwa umeshalala tayari.
Mbona umechelewa?
Ah, ni kweli nimechelewa lakini si unajua tena ubize.
Nimekaa wewe na kusubiria wewe tu.
Kristo nimekuja mpenzi wangu au kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Shaanza tatizo tena. Mamtu, nini? Hmm?
Fanya uende.
Wasema?
Jiandae uende.
Ah, utakuwa na nguvu. Ah, Shakila mpenzi wangu. Unajua kiukweli mi hali ya kujibaiba mimi siriziki nayo kabisa. Ni kweli mimi naye tunapendana, lakini nilikuwa nahitaji jambo moja kipenzi changu. Ili ndoto zetu zitimie, mimi nilikuwa naona nifanye swala moja tu ili iwezekane kukuoa kipenzi changu.
Usijali mpenzi wangu. Ndio mpango na Mungu. Na imani Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja kutimiza ndoto zetu.
Nafurahi sana kusikia hivyo, lakini juhudi zetu zinahitajika. Ni kweli Mungu ndio mjuaye wa kila kitu, lakini pia kupendana kwa dhati mimi na wewe ni umuhimu.
Si unajua vile nakupendaga eh?
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Kamchum mama. Mtu lenye chafu lile. Mwangalie. Meno ya pinki. Sasa mwanaume gani? Unakuwa na mwanaume kigoli gololi.
Chimbembe kama chimbembe.
Oya Mr. Nay.
Niambie mwanangu mwenyewe.
#966 Mr. Kinywele.
Baridi mwanangu sana.
Nakubali.
Sema mwanangu, mida hii pande hizi. Kuna unakini hapo Mr. Kimbembe.
Sasa wewe unafiki, una ufuatiliaji, usnichi.
Sio hivyo mwanangu mwenyewe. Niwe nakujua vizuri sana. Kwa mida hii, mishale hii. Kiasubuhi hichi, afu porodi kama hivi unapuyanga, sio kweli mwanangu.
Sasa unakutana na mtu barabarani unaanza kuuliza kwa asubuhi asubuhi, vipi mzee wangu? Kwani ratiba zangu nazijua za kila siku mzee.
Wewe mtafutaji riziki asubuhi shekhe.
Fuatilia sana.
Asubuhi unatafuta riziki. Sema mwanangu mwenyewe usione kama nakuganda, ukaona kama nakufuatilia sana. Sema mimi nakupaka wiki tu. Alafu tutapata picha lote.
Huo Usudi Brown ndugu yangu, sasa hapo kinachotoka kifanyika hapo basi vaa na uso. Uhuo uonekane uanze kupiga matukio yako kufuatilia watu, wewe unafiki tabia za kike.
Wewe fuata mambo yako mzee. Unaanza kupeleleza maisha ya watu, una kazi ya kufanya wewe. Tafuta kazi ya kufanya bwana.
Mr. Chimbembe. Sema umefika mbali mwanangu mwenyewe.
Wapi?
Umefika mbali? Umefika mbali mwanangu. Sema wewe kwa mida hii tunarudi pale pale kwenye hii mida kukutana na wewe kwenye rafu road kama hili.
Oya. Hii mida hii.
Rodi la vumbi. Mr.
Tabia za kike hizo, fuata maisha yako mpuzi.
Chimbembe. Mr. Chimbembe. Chimbembe wana mali.
Hey. Ah, na nawahi kwenye mkutano wa chama mara moja asubuhi.
Sasa katibu, wewe ni mkorofi. Nitaka kukujulisha kwamba yule binti tushampeleka mjini na kazi anafanya vizuri sana.
Safi kabisa namna hiyo, hivyo ndio inavyotakiwa hivyo. Mimi napenda kufanya connecting, yani connection ya kazi, ili anayepata kazi asichezee kazi, kwa sababu kupata kazi ni kazi kama ilivyo kazi kuipata.
Ni kweli, lakini sasa leo nilikuwa na jambo jingine tofauti. Nilikuwa nahitaji kuongeza madalali kwa sababu tunahitaji kupanua wigo, umeelewa? Ili tupate mabinti wengi, kwa sababu kazi zimekuwa nyingi afu mabinti sio wengi.
Hapo hapo subiri nikuulize swali. Kwenye hiki kijiji madalali tuko wangapi wa kupata wa mabinti? Ah, ina maana tuko wawili, si ndio hivyo eh? Sasa kama tuko wawili, usiongeze mtu mwingine, kwa sababu kuna watu wengine kaba hawana. Sio, umenielewa eh? Kama mimi nipo mimi kwenye serikali naweza kuzuia kaba langu kuto kulopoka lopoka, basi usije ukawaingiza watu wengine, kwa sababu kwa kipindi hichi kila mzazi analalamika. Labda niwakuulize, hao watoto mnaopeleka huko mjini kufanya hizo kazi za ndani, mnawafanya nini watoto wa watu? Maana kuna wengine wakitoka hawaji tena, hawarudi tena kukumbuka makwao jamani.
Yaani kukumbuka na kutokukumbuka ni sawa, kwa sababu kazi nyingi, umeelewa? Ubize, mambo mengi, lakini hilo lisikupe shida.
Inaposemekana nyinyi kuna mabosi wengine wanataka watoto kingono, wanaotaka rushwa ngono. Sasa jamani, tutambe mimi mnanitia tabuni jamani, mnanitia tia kimeumue kiasi cha kwamba mpaka kazi nataka nione chungu. Mimi nakula kupitia hii kazi unaonipa wewe.
Sasa sikiliza, kwenye ule mzigo na ukupaga nitakuongeza mara mbili.
Sawa, yani kwenye mzigo ukinipa mara mbili mara tatu, lakini kwa muda huu hapa mimi nishachelewa. Na wahi kwenye mkutano wa chama jamani. Kwa heri. Namba nitakupa. Muda wote unamsubiria subiria mtu, yani nusu saa nzima unakuwa unashindwa kujiongeza, rafiki yangu, mtu mzima ovyo. Nusu saa ni mtu mpaka hamu inakata.
Katibu, samahani kwa kukuweka. Pole.
Mimi nishapoa bwana, nishapoa na nafikiri twende kwenye point. Nipe ahadi ulionipa jana. Yaani ahadi jana kwamba unipe nipe. Au unasemaje bibi?
Samahani katibu,
Hivi bila zamani, be free. Go straight on the point. Be free.
leo nina dharura.
Umfuko vipi?
Kuna mkate wangu humu katibu.
Wewe nilikwambia watoto wazuri wanakuja kwa katibu mwenezi. Come on, come on, come on. Wewe mtoto mzuri hunywi chai asubuhi, unataka kunywa chai saa 7, saa 8. Jamani, njoo kwa katibu mwenezi. Nipe nikupe. Katibu mwenezi sijae kushindwa na kitu. Kuwahudumia nyinyi watoto wazuri. I never let it down the people, girls on the building.
Katibu, sina maana hiyo.
Abe, maana yako
Katibu, leo Simba wanacheza.
Chevu sasa wewe unataka kuniambia mi fixtures sizijui, ratiba za ligi kuu ya ligi ya Tanzania sizijui? Mimi najua mwanzo mwisho, najua Simba anacheza lini, Yanga anacheza lini, najua Simba na Yanga wanacheza lini. Na unataka kuniambia kwamba kesho, tomorrow on the morning, ndio wanacheza tena, wanachezea uwanja wa nani kule Benjamin Mkapa. Juzi wamechezea uwanja wa Jamhuri. Unataka kuniongopea mimi, uniongopea mimi bolizozo?
Katibu, hebu kuwa mwelewa.
Abe.
Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba nipo kwenye siku zangu za hatari.
Sasa kama Simba inacheza tunafanyaje? Umejichelewesha makusudi. Simba inacheza. Tungemalizana jana. Tungemalizana jana ingekuwaje?
Kama sio kutiana tiana tiana hamu tu, alafu unanitamanisha mtoto wa watu namna hiyo, unaniacha Simba. Simba anacheza watu nafanya.
Hapa hakuna cha kufanya katibu. Kama bwawa lishaingia duka na disco lishaingia Masai, hapa cha kufanya hakuna, labda tupange tu siku nyingine. Kwani mimi na bridge mwaka mzima.
Basi sikiliza, kama ndio hivyo Simba ni inacheza, wao limeingiwa na ruba, nenda. Nimesema nenda, kushanitibua, nenda, umenitia hasira.
Basi naomba unisamehe.
Mimi nishakusamehe, najiuliza haya ningekuwa nishakula vitu vyangu kwa kuongeza nani nguvu. Nishavikopi viko hapa. Ninge ingekuwaje? Ghafla ghafla namna hiyo. Simba inacheza. Ningekaa wapi nafsi yangu mpaka nafsi yangu.
Kwa ina maana katibu wewe hauna nguvu za kiume mpaka utumie dawa. Hebu kuwa mwelewa.
Nisikilize vizuri, nenda.
Basi naomba unisamehe katibu.
Nishakusamehe. Kuonana na diwani maboresho next time. Nenda.
Kwa lile swala langu ndo naamua kulipuzia namna hiyo katibu.
I said that nenda.
Katibu.
Nenda bwana we. Watu mpaka wajue kama mimi na wewe tupakucheka, nenda.
Kwani watu uliwaambia kwa wanakuja kukutana na mimi huko?
Bwana we nenda. Mbona kwa mwezi mwelewa we? Vipi bwana we? Ona? Mwangalie macho yake. Kama nani libwerele.
Katibu.
Bwana we. Sitibu mimi hata kukuangalia usoni sitaki kukuangalia. Wewe vipi we? Simba anacheza. Haya ghafla ghafla hivi mimi naiweka wapi nafasi yangu mpaka nafsi yangu mimi naweka wapi? Vitu viko hapa. Kubali na riziki tu. Mtoto mzuri kama ungenipa mambo yako vizuri, tungi nikakukutanisha diwani maboresho, kila kitu kingekaa sawa. Dakika za kisabuni unajua kukosa penzi mpenzi poa. Nakosa penzi na mtoto kama huyu hapa huyu. Nikakutana naye ujue kimwili ujue mambo yangekuwa safi kabisa. Alafu mimi mwenyewe ujue ningekuwa kontao mtoto ungenimiliki goba kubwa lile pale. Hadi Samtelo ujue ile pale Fiati. Ile mifuso wa zamani ujue ile pale unaona niweka mfukoni hapo maisha yanaenda vizuri. Sio kipotabu ujue ule kwenye kumbeba huyo unatakiwa upate tabu ile. Upate tabu kweli kweli. Na Mungu nibariki. Next time ni mwende. Uje kutoka kichakani kama hivi mtu anajua una uhakika, una uhakika umelikosa penzi. Hadi kiu ya maji imenikamata. Hati yote ya uchungu. Kana meza sumu. Chozi ataka kunitoka sitoki machozi.
Usijali, swala lako nitalifanyia kazi.
Nitashukuru sana kama utanisaidia kwa hilo kiongozi.
Haya, poa, baadaye.
Haya. Poa, habari.
Sasa hivi.
Vipi kakaangu? Mbona hivyo leo?
Naomba nisaidie maji.
Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba nipo kwenye siku zangu za hatari.
Asante. Nashukuru kwa maji.
Vipi ndugu yangu? Mbona kama sio kawaida yako? Vipi kakangu? Mbona hivyo leo?
Dada, mimi niko sawa. Ni masuala ya walimwengu tu. Wala usijali dadangu, kila kitu kitakuwa sawa. Asante.
Vipi ndugu mwenyekiti?
Salama tu.
Kwema.
Kwema mwanachama wangu.
Nilikuwa nakutafuta hatari. Sasa ndugu mwenyekiti, mimi nilikuwa na swali moja. Hivi umemalizana naye vipi yule diwani?
Kuhusu swala la diwani, hilo ondoa shaka. Mimi nishamalizana naye, kila kitu kipo sawa. Kikubwa tu ni kuwasisitiza wanachama wenzetu kuendelea Kukusanya michango, kila kitu kitakuwa sawa. Na hili sasa nimekwambia wewe Jasmine, nakujua. So utoke hapa tena upite huko uanze kulitangaza au upite kuliongea. Swala la mimi kukutana na diwani, wewe ndo mtu wa kwanza kukwambia. Likivuja shoga yangu, mimi mwenyekiti wako kama unavyonijua, silali na deni.
Yaani mwenyekiti, kwa hilo ondoa shaka. Hata usijali kuhusu hilo. Yaani mimi usijali kabisa, huwezi kulisikia kokote.
Hivyo ndo ninavyopenda, hivyo ndo ninavyotaka uwe na kaba. Mwanamke anatakiwa awe na kifua cha mbele na nyuma. Sasa hili la diwani likivuja, mwali wangu wewe.
Basi sawa mwenyekiti.
Haina shida.
Basi sawa mama, asante.
Haya, sawa sawa. Haya.
Kaka.
Niambie.
Yaani kaka, unajua mimi kuna kitu kinanisumbua. Tena kinanisumbua sana na ni muda mrefu. Sio hata nianzie wapi maana. Yaani kaka, mimi jinamizi linanisumbua.
Jinamizi?
Ndiyo, ni jinamizi.
Wewe unaelewa nini kuhusu jinamizi?
Maana kaka, nikilala usiku nahisi kama mtu ananikaba, tena naishiwa nguvu kabisa. Kila nikitaka kupiga kelele sauti hazitoki. Kila nikitaka kukuruka siwezi hata kutikisika.
Hilo ni jinamizi kweli au umelitunga wewe?
Kaka, ni kweli ni jinamizi linanikaba usiku, yani hata siwezi kulala. Naishiwa nguvu kabisa.
Sasa hapo unaanza kupata kitu. Naanza kupata kitu hapo.
Kuna nini kwani?
Na lishakuwa tatizo.
Tatizo?
Lishakuwa tatizo. Limeshakuwa tatizo.
So unaenda wapi kaka?
Karibu.
Asante.
Za huko.
Nzuri za hapa.
Nzuri. Bwana ndugu yangu, mimi kuna malalamiko nayasikia kwamba bosi wako anawataka mabinti za watu rusha ya kingono. Hivi kuna ukweli wowote na hizi tetesi?
Hapana. Kwani mimi jinsia gani?
Ni mwanamke.
Sasa kama mimi ni mwanamke, huyo bosi wangu kashindwa kunitaka mimi, haja watake hao watu. Na ukizingatia nimekaa naye muda mrefu sana, sijawahi kusikia hiyo tabia hiyo. Yaani hiyo ni dalili tu ya uvivu. Cha msingi sasa wewe hapa, tafuta mabinti wenye uhitaji wa kazi basi. Maana hichi kijiji kinasifika kwa mabinti ni wavivu hatari. Hivyo tu wameanza kuzusha hayo maneno. Wanategemea nini?
Basi sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi swala lako na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuwatafuta mabinti ambao sio goigoi kwenye kazi zetu. Ninakuhakikishia kwa hiyo.
Hilo ndo la msingi sana. Na ninakutegemea wewe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Hayo mengine yote tuachie wenyewe.
Haya, mimi hapa nimekuja na mzigo wako kidogo ili mambo yakae sawa. Unajua tena.
Haya, sawa.
Hapa mjini. Hii ya kwako.
Asante sana.
Kazi kwako.
Haya, asante, nashukuru sana. Wewe usijali. Mimi mambo yote nitayaweka sawa.
Nakuamini afu nakutegemea.
Yaani usijali kwa hilo. Wewe hakikisha unavotoka hapa akili yako ikae kichwani swala hili Kila kitu kiko sawa.
moja. Kama hivyo sawa, hamna shida, kwani mimi na neno? Sio mkaaji, kuja ningeendelea na majukumu yangu mengine huko nyumbani.
Haya sawa, karibu.
Haya bwana, ubaki salama.
Haya.
Kwa makini.
Mtu atakutoka utokei.
Karibu mjukuu wangu.
Asante baba.
Uzee huo mzee wangu.
Ah, kiuno.
Ah, pole.
Asante.
Niambie mzee wangu.
Nashukuru umeitikia wito wangu.
Ndio.
Mimi bwana hapa nina shida mjukuu wangu kubwa sana. Inaniumiza roho.
Ah, okay.
Unajua hapa mjukuu wangu hapa kijijini wamenitenga. Wazee wenzangu wa kijijini mimi wamenitenga.
Wanakutengaje mzee wangu?
Kwa hivyo wakikaa sehemu nikaenda tu wananyanyuka.
Mama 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 mama. Sasa na mimi maji nilokunywa sasa sitakuwaje? Sishachukuliwa msukule mie. Ah, Mungu nibariki. Mama, sasa ni sauti vipi ya mtoto au kama kamsukule huyo mtoto jamani? Ah, Mungu nibariki mimi. Anka mmoja miongoni wa misukule. Mzee, nakusikiliza.
Lengo langu mjukuu wangu nikuita hapa. Nataka kuunganisha na diwani, niongee naye jambo langu. Ndio mjukuu wangu, ndio umekuja, ndio maana shida yangu hiyo tu. Maana kijijini wamenitenga sana. Mohamed Juma kanitenga, Mzee Kipende kanitenga.
Kwa mimi nikukutanisha na diwani.
Sasa ndio nikakuita wewe mjukuu wangu.
Nikutanisha na diwani babangu mimi yani.
Ndio shida yangu inaweza ikaisha.
Yani kukutanisha na diwani shida yako imeisha.
Nataka niongee naye kabisa.
Okay, kumbe sio mchawi huyo mzee. Huyo ana shida yake binafsi. Sasa baba, mpaka baba babu, Kuna kitu kinaitwa mlungula.
Ndio.
Mlungula ni ile hali ambayo unatoa kitu ili upate kitu.
Mtipula ndo nini?
Mlungula ni rushwa. Nadhani mimi unanijua, mimi ni katibu mwenezi.
Wanasema takrima wanadai wenyewe.
Takrima. Unataka uweke na manjojo takrima.
Sasa mjukuu wangu, si unajua sasa hivi nanasi bado. Hata kukomaa bado. Ndio kwanza yanaanza.
Haya mananasi yako na mimi yanahusiana nini? Ni mzee, naomba niende kwa sababu
Ngoja ngoja mjukuu wangu. Kuna kitu nimekumbuka. Kuna mwanangu aitwa Siamini yuko mjini.
Ehe. Siamini anasemaje?
Kwenye saa 8 atanitumia hela. Akinitumia mimi nitakupa hiyo hela.
Saa 8 8.
Akinitumia tu. Mjukuu wangu bwana ishaingia, nakuja unachukua takrima yako.
Mzee. Mimi kama ni mzee wa kwanza kufanya naye kazi ni wewe.
Ndio.
Mimi diwani ukitaka kukutana naye unakutana naye kwa hela. Na sio maneno maneno porojo porojo, mimi sitaki.
Ndio.
Nikwambie tu mzee wangu.
Niambie mjukuu wangu.
Ninachohitaji ili ukutane na diwani ni hicho ambacho utatumiwa saa 8. So by the way, ninachohitaji hiyo saa 8 ikiingia hiyo hela, mimi nikabidhi hiyo fedha nikukutanishe na diwani. Unless otherwise huna hiyo fedha, don't touch me. Utanichafua. Pamba kama hii utainunua.
Za asubuhi diwani.
Safi, salama tu, habari?
Salama, nashukuru nimekukuta. Manake ujio wangu mkubwa ni kuhitaji kuonana na wewe.
Imekuwa kama bahati maana ndo nilikuwa natoka hivi. Karibu sana.
Asante. Basi sawa, haina haja ya kuingia ndani, naomba tu tuzungumzie hapa hapa ili nisikucheleweshe. Diwani, mimi nimekuja, kuna project ambayo tumeianzisha ya wamama na swala letu kubwa ni kutaka kuunda vikundi 10 kwa niaba ya wamama, yani kama vikoba, na vile vikundi vinahitaji kupata usajili.
Ndio.
Na mpaka sasa bado hatujasajiliwa, na msaada wetu mkubwa mpaka vikundi vyetu vikamilike ni wewe, na ndio maana nikaona ni kutafute, ikabidi nije hapa kwako ili kukutana na wewe kulizungumza ili swala niweze kulikamilisha.
Mimi nimekuelewa vizuri kuhusu shida yako ama jambo lako, maana hapa ni ndo mahali husika kwa jambo lako. Mimi nitawasaidia maana kwa maana vikundi vinafanya wananchi wangu mpate maendeleo. Kwa hiyo nitawasapoti kwa kuwafanyia mpango ili mradi hilo jambo ama hivyo vikundi viweze kufunguliwa.
Nashukuru sana diwani, yaani msaada wako ni mkubwa sana kwetu sisi wamama. Bila nyinyi sisi si kitu.
Nalifanya kazi.
Tashukuru sana diwani. Yaani
We, unamshukuru nini? Na nani aliyekupa ruksa kuongea na diwani? Nakuuliza. Who you accept you to take the responsibility with diwani? I'm asking you. Nani aliyekupa ruksa kuongea na diwani? I'm talking to you. Who you? Kwa nini?
Katibu. Haoni kama nipo na kikao?
Na.
Naomba nipishe niongee mwananchi wangu. Naomba niongee na lai yangu.
Mimi nataka nimueleweshe tu kwamba maana kwa nini achukui nani zile ngazi.
Basi haina shida, naomba nizungumze naye.
Namuelewesha tu mheshimiwa.
Basi haina shida, sijui kwanza nizungumze naye after then Haina shida.
Niko hapa mheshimiwa.
Naomba niongee na mwananchi wangu.
Sawa, mimi nipo tunasikiliza mazungumzo.
Sogea hapo.
Mheshimiwa, dakika mbili tu mimi nipo nasubiri.
Sogea bwana, nizungumze naye mara moja. Mama, ondoa shaka juu ya hilo. Nitakusaidia ama nitawasaidia shida zenu ili mradi vikoba viendelee, maana kwa sababu vikoba vinainua sana kina mama.
Basi sawa, haina shida. Tunashukuru sana diwani. Tunahitaji msaada wako. Bila wewe sisi si kitu na hatutoweza kwa kweli. Tunahitaji kujiendeleza kimaendeleo, kukua kiuchumi. Wamama sisi ndio tegemezi kubwa. Bila vikoba sisi hatuwezi chochote diwani.
Basi hata mimi nashukuru sana, naombea muendelee katika shughuli zenu.
Basi ngoja nikuache uendelee na majukumu mengine, nisikucheleweshe.
Haina shida, haina shida, haina shida mama.
Asante diwani.
Naomba uwe na wakati mwema.
Yaani mpenzi wangu, mi kuna hali ya sasa hivi naisikia hata sijielewelewi, sio shida ni nini. Yaani mi kuna baadhi ya vyakula sasa hivi nikila nasikia kichefuchefu. Yaani kitu si kitu, mi ni kuchoka, ni muda wote kusinzia. Yaani najiuliza hata sota nina shida gani?
Ah, we. Ehe, wewe unahisi hiyo inaweza ikawa ni mimba eh?
Kiukweli kwenye mimba sina uhakika. Yaani sidhani iko kitu, lakini tu mimi ninavyojiona mwanzoni sikuwa hivi, yaani kuna mabadiliko makubwa sana kwenye mwili wangu.
Ah, lakini mimi kwa upande wangu ikiwa ni mimba nitafurahi sana kuitwa baba.
We, ishia hapo hapo. We Masenga, unaweza gani kulea mimba wewe? Unataka mimi niteseke?
Ah, yani kuhusu swala la maisha, wewe ni usijali. Unajua kwa sababu gani? Maisha yanatafutwa. Unajua? Sasa mimi nikiwa baba wa mtoto lazima kasi ya kutafuta itakuwa kubwa kwa sababu najua nina mtoto.
Masenga kweli?
Kia Mungu tena. Hey, yani wewe si wazi yani.
We haya.
Yani kuhusu hilo. Sasa hivi na mimi nakuwa kachikichiki na lea.
Wewe, hebu njoo kwanza mbilikimo. Wewe, nani aliyekupa ruksa ya kuongea na diwani?
Kwanza nani mbilikimo mwenezi?
Wewe ni mbilikimo. Wewe ujioni.
Tuheshimiane.
Yes.
Usinikosee adabu. Sijui unanielewa mwenezi? Nina cheo changu.
Che.
Kiite cheo changu, usiniite mimi mbilikimo.
Aya, nisikilize mwenyekiti wa wanawake hapa kwenye hiki kitongoji. Nani aliyekupa ruksa ya kuongea na diwani pasipo ruksa yangu mimi? Who you permit you to talk with the diwani? Kansela.
Kwani mimi sina haki? Mimi si raia wake? Mimi si raia wake. Nina haki ya kuonana na diwani.
Una
Ukizingatia mimi ni kiongozi pia serikalini. Wewe nani mpaka unipangie?
nisikilize, unatakiwa ufate ngazi kwa ngazi. Umeruka ngazi moja. Ngazi yangu mimi nitakukutanisha na diwani. Inawezekanaje ukakutana na diwani pasipo ruksa yangu?
Kwaona nataka niwe mtumwa kisa kutaka kuonana na diwani?
Ndio, unatakiwa kwanza, unatakiwa kuna kitu ukifate, kuna ngazi unatakiwa ufate, kuna barua. Mimi nimekwambia ufate, kuna vigezo gani uvifanye? Umekwambiaje?
Katibu unauponza. Kumbuka kuna TAKUKURU.
TAKUKURU, TAKUKURU wapi bwana, nenda huko. Yaani wewe unanitishia mimi na TAKUKURU? TAKUKURU unanitishia TAKUKURU? Wakati mimi natumia akili, kwani pale tulikuwa wawili, tulikuwa pana TAKUKURU? Mimi na akili zangu timamu bwege wewe.
Mie bwege.
Ndio.
Sasa tutaona kati yangu mimi na wewe nani bwege. Vile vikundi vyangu 10 vyote vya wamama vitasajiliwa na mimi kwenye uwenyekiti sitoki. Ni wewe umekuwa nani mpaka mimi nishindwe kuonana na diwani?
Jeuri yako itakuponza. Chama chenu cha umoja cha umoja wa wanawake nitakivunja. Mimi ndo mtafiti na.
Wewe kivunje na wewe utauponza.
Mimi siuponzi.
Yaani nitalianika jambo lako hivi. Na mimi nakwambia hivi, kwa kuwa sijakupa rushwa ya ngono na kukurekodi, nimekurekodi. Siku hizi tunaenda kimitandao mwenezi.
Debora njoo.
Shenzi.
Debora njoo. Debora. Debora we.
Kwenda huko.
Mimi ndio mimi mate kwenda huko. Ah. Yo. Unanitisha mimi amani wakati wewe mtoto mdogo tu. Bwege wewe. Go. Na chama chenu nitakivunja hicho.
Sasa nianzie wapi maana? Yaani kaka, mimi jinamizi linanisumbua.
Ah, mwanangu Tili.
Oh, inakuwaje mzee baba?
Vipi kwanza hapo, mbona kama kinyonge unaonekana upo katika dimbwi la mawazo kubwa kishenzi mwanangu.
Oh, unyama tu mbona mwanangu.
Unyonge vipi mwanangu, afu mpo mtaani kwako unaona ile Dharau.
Da, wa babu sio poa mwanangu mwenyewe. Yaani ukiona hadi muuni upo hivi babu. Oa mambo sio mambo mwanangu.
Elekeza sasa.
Oa mwanangu mimi na mauzauza kibao rafiki yangu, afu sielewi wala nini hadi dakika hii hapa.
Nika mauzauza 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 vipi? Mauzauza tunaona katika movie, sasa mauzauza anakutokeaje wewe msela bange kibao mauzauza anakutokeaje?
Oa babu, miuzauza sasa hivi haijali bangi, haijali nini. Oa juzi kati hapa kuna bonge la picha mwanangu, afu sijalielewa. Unajua kila nikitafakari nikikaa, oa hiki nini hiki, ujue sielewi mwanangu mwenyewe ujue. Mara naona mtu kavaa nguo nyeupe ananikaba, mara mtu kapita nyuma. Oa unajua mizegere babu. Oa mimi mtoto wa kiuni mwanangu, mimi siwazage vitu hivyo. Hadi ukiniona mimi nipo katika hali hii mwanangu, imefika hapa. Yaani wewe mwanangu mwenyewe ndo maana nakuchana.
Tili hizo bange na kama sio bange, yani paka unavyoelekeza hapo mazingira yake mwenyewe hapa kunitokea sana mauzauza kama haya hapo. Hilo jinamizi ndio linakusumbua wewe mwanangu. Sema dawa yake nini mwanangu? Piga bange kibao afu kunywa maji ya dafu afu wesi hizi.
Sema nini mwanangu? Unaona hiyo michezo unaoniambia hiyo? Hiyo michezo hiyo mimi nishaifanya.
Bado.
Na yeye mwenyewe life langu nalijua. Mimi siwezi kulala bila kupuliza. Na bado. Na nakata.
Shikamoo kaka.
Marahaba vipi?
Shikamoo.
Marahaba vipi?
Afu hivyo vinguo vyako hivyo nishakuchalazia ujue. Tabia kuvaa vinguo vyako vinaishia humu, sijui vimini, sijui nini, hizo pigo mimi sifagilii. Mara pili sikwambii tena.
Samahani kaka.
Poa, nenda.
Wasema nini mwanangu Tili?
Oa.
Uda sister sasa hivi unamuonaje mwanangu mazingira kama kawa na pigo fulani za uchenje uchenje ukabadilika sana, namjua uda sister toka kitambo.
Oa, huyu sister yangu mimi mwenyewe namuelewa, mbona yuko fresh afu safi.
Amna nini uje mwanangu? Miondoko ya zamani na sasa hivi anao hapa mchumba. Dharau. Mimi namuona sasa hivi anakupanga katoka zake kwa jirani, si kwa jirani nani sasa hizi. Mida kutulia nyumbani da sister anatembea na vigo vyake vya ajabu ajabu ndo nini hizi?
Oa, sema nikwambie kitu mwanangu da huo.
Elekeza pacha.
Umemwona huyu sisteri huyu?
Muona da sister unajua?
Oa, huyu sister mwanangu nimeachiwa kitambo sana. Hadi unamwona yuko vile. Kwa ajili yangu mimi muuni, msela, anaishi, anafanya nini? Namzingatia kila kitu. Kwa mimi yule mshamba yoyote akizingua kwa yule mtoto, oa, babu mimi nakufa naye popote. Yaani mtu bora afanye kitu chochote, bora mtu aje kwangu mimi kuliko kwa dada yangu mwanangu.
Elewa.
Wewe usiwaze hiyo babu, hebu nitembezee kwanza ni flash. Oa baridi mwanangu, hapa yenyewe mimi sina mwendo wala nini. Kama vipi mguu wa kutoka baridi yani.
Au vipi? Ula kutoka mtume kaliombea ukikao umeakalia ipingwi hapo ile.
Shaka hakuna mwanangu.
Hivyo basi au.
Chaputa!
Daima mbele nyuma mwiko.
Ah, wakina mama mnaniangusha jamani. Chaputa!
Daima mbele nyuma mwiko.
Asanteni sana. Napenda kuwapongeza leo, yani mmenitia moyo kwa kunifanya nizidi kupambana katika hili. Mmeitikia wito kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa kuna wengine bado ni wavivu, wagumu kuelewa tunachotaka kukifanya ndani ya kijiji hichi. Nia na dhumuni langu leo la kuitanisha kikao hichi ni kwamba nilikutana na diwani Maboresho, nikazungumza naye, nikamfikishia ajenda yetu na nini ambacho tunachotaka kukifanya. Diwani hajanitupa mkono kusema ukweli. Diwani Maboresho yuko vizuri, nimezungumza naye na ameitikia, ameahidi kutusaidia na atakuwa na sisi bega kwa bega. Kwa hiyo katika hilo ndugu zanguni, msiwe na wasiwasi kabisa, kila kitu kitakuwa sawa. Huo ndo mrejesho wangu niliotaka kuuleta kwenu. Chaputa!
Daima mbele nyuma mwiko.
Asanteni, nakaribisha yoyote mwenye swali anaweza akaniuliza.
Mwenyekiti, si tumechoka na ahadi zako za uongo za kila siku. Safari hii tunataka vitendo, maana haya maneno tu ya kuahidiwa tumekuwa kama watoto wadogo. Safari hii ukitufanyia vitendo, basi uongozi ndio utakuwa mzuri zaidi.
Asante sana. Naomba nijibu swali la mwanachama wangu kama ifuatavyo. Kuhusu hilo swala, kwa kuwa sasa hivi mimi ndo nimekuwa mwenyekiti, nitahakikisha ninapambana mpaka tunafika ngazi za juu, na ninapambana kufika ngazi za juu ili tuweze kupata misaada mbalimbali kwa niaba ya kuendesha umoja wa kina mama katika kijiji chetu hichi cha Kiwangwa. Kwa hiyo sasa, Mimi naomba msife moyo. Mnavozidi kunipa mimi moyo, basi kila kitu kinakwenda sawa. Hususan sasa hivi viongozi wengi sana, hususan mawaziri akiambatana na rais wetu Mama Samia Suluhu, wengi sana ni wa kike. Kwa hiyo kupitia hao nina imani watatupa sapoti mpaka itapofika mwezi wa 6 kila kitu kitakuwa kipo sawa sawa. Kwa hiyo katika hilo ndugu zangu, naomba msife moyo kabisa. Ninapohitaji kwenye vikao vidogo vidogo kama hivi, naomba muhudhurie bila kusita sita, ili tuweze kujua wapi panahitajika tuongeze, wapi panahitajika tupungue, na nini tufanye ili kuweza kupata maendeleo ya chama chetu Chaputa.
Daima mbele nyuma mwiko.
Asanteni sana. Nashukuru kwa kupoteza muda wenu. Asanteni wanachama wangu, nawapenda.
Naam diwani.
Nimekuita niko naomba msaada wako.
Shida gani hiyo diwani?
Yule mama ambao ulikutana naye mwanzo
Jamani. Yule mwanamke pale nani ulokutana naye unafanya mazungumzo?
ndio huyo huyo.
Nimemuelewa. Mama, hebu subiri nikuulize swali moja. We diwani, ina maana pale hujapita?
Ah, sijapita. Mimi mdogo ndo natoka ndani nakutana getini pale.
Sio tunategana hapa kwamba mimi nilopoke nikalopoka tu mambo ya chamani.
Au ushapita tayari?
Hapana. Kwa lengo lako nataka wewe wako.
Nisikilize.
Naam.
Nakuomba nifanyie mpango yule mtu leo nimalize.
Sasa diwani, kuhusiana na yule mwanamke ana shida. Yule mwanamke yule pale ni shamba la bibi lile.
Lakini iwe siri.
Umekuwa kutunza siri. Na kutunzia siri ngapi diwani wangu?
Ah, maovu gani tena?
Na madudu mangapi kwenye kata yako?
Tuyaacha. Sikia kwambie.
Naam.
Nitakupa senti kidogo.
Sawa.
Ambayo ya kumfanya aje.
Yes.
Na nyingine ni kwa yako.
Diwani, ina maana zote hizi kwa ajili ya mwali jamani? Usihujumu uchumi huu jamani. Sasa umesikia diwani? Kwa nini hizi hela kama ni kwa ajili ya mwali? Nsibaki mimi tu nikatumia hizi hela.
Acha tamaa.
Naam.
Sio mambo ya bodaboda wa Chamanzi.
Basi. Kwa hizi ni za kupita pita njia tu.
Bado siku nyingi. Siku nyingi sana, usijali. Usijali.
Hadi dola. Euro.
Usijali. Ondoa shaka. Ziko nyingi sana.
Basi. Jirani mpaka jirani. Diwani mimi nakuletea. Huyo mtoto mimi nakuletea. Niamini mimi 100%.
Lakini siri.
Siri sirini. Mimi ndo nitakutunzia siri. Wewe una madudu mingi kwa una madudu mingi kwenye kata.
Maana kijiji kikubwa hiki. Fanya mpango kama atakuja mambo yakiwa mazuri. Usijali, hata cheo utaongezeka.
Asante sana diwani. Unataka kuniongezea cheo?
Fanya kazi yangu.
Asante.
Fanya kazi yangu.
Unanitekenya diwani. Mpaka diwani, jirani diwani. Asante. Natamani ziela kama vipi yani, kama vipi yani ziela. Nikamwambia diwani, ziela. Nipe mimi nisimame nafasi ya umwali. Akikumbe midume ndio nitamtaponza bure kwa nani kama yule boda boda Chamazi yule. Asante Mungu. Mdomo unasaidia jamani. Asante.
Karibu shoga yangu.
Asante, nakusikiliza.
Shoga yangu, mwenzako nina matatizo. Tena nina matatizo makubwa, sio madogo shoga yangu.
Mbona unatisha shoga yangu? Una matatizo gani?
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani shoga yangu ninavyokuambia hapa, mimi nina ujauzito. Nina ujauzito wa Masenga shoga yangu.
Wewe weza nicheke kama vile mazuri.
Mimi kinachoniumiza kichwa ni kitu kimoja tu, kakaangu kama unavyomjua. Hivi akijua mimi atanifanya nini?
Hivi shoga yangu, kwa unavyoona wewe, huyo Masenga anaweza kuwa baba bora kwako?
Kikweli Masenga, yani japo kipato chake ni kidogo, lakini ananipenda sana. Kwa hiyo mimi kuhusu hilo wala sina wasiwasi.
Ila yote kwa yote shoga yangu, kaka yako kama unavyomjua kaka yako, dogo kwake kubwa, akija kujua.
Hapa sielewi, lakini shoga yangu nakuomba kitu kimoja. Naomba ili jambo iwe siri yangu mimi na wewe. Nisisikie kwa mtu yoyote yule shoga yangu. Nimekuambia kwa sababu ninakuamini shoga yangu. Pete na kidole.
Ila usijali, itakavyokuwa tutajua tunafanyaje.
Nipo pamoja na wewe.
Sawa shogangu.
Karibu kijana.
Asante sana.
Kijana, tatizo lako lishaisha. Ilo jinamizi alikufati tena. Kuna dawa nitakupatia. Hiyo dawa masharti yake, muda wa kulala uweke kwenye mchango. Ehe. Yeah.
Kwa hiyo dawa nikiweka fresh mazegere manini hakuna tena.
Hamna tena, hamna.
Au sio?
Uweke kwenye mchango. Usisahau. Tatizo lako limeisha kijana. Mimi ndo mganga chako. Nimemaliza kila kitu hapa. Hapa kiwango kote mimi najulikana. Mganga mimi chako. Ukishuka kwa ndege tu pale, kuja kwa mganga chako. Unaletwa.
Basi sawa mzee wangu, asante.
Unaweza kwenda. Umeelewa kijana? Tatizo litakuwa limeisha.
Sasa ndugu yangu, hivi yule katibu unamuonaje yule katibu mwenezi?
Mi katibu namchukulia kama ninavyomchukulia. Kwa sababu gani? Unajua yule ni katibu, ni kiongozi ujue kwanza.
Ndio.
Cha pili, mimi kama mimi nadili na mambo yangu, kwa hiyo siwezi nikamwongelea sana.
Unajua kwa sababu gani? Yaani mimi kitu kinachoniuma mimi, yule ni kiongozi wa chama. Sasa kiongozi wa chama anafanyaje mambo ya kipuuzi kama yale, mambo ya kipumbavu? Hivi wewe kiongozi wa chama kweli wa kudili na wanawake wa kijiji kizima?
Na hilo umeliona. Nikajua labda anitekenya tekenya ni bwate. Hilo ni kweli ndugu yangu. Alafu anachokifanya yeye anatumia cheo ili kuwadanganya watoto wa kike. Yule anazingua. Sasa si ujue ndo vijana. Na si kama vijana inabidi tufanye kitu, tumpindue kiongozi. Una vipi babu, mbona kama hivyo? Inatakiwa tumpindue kiongozi. Una
Oe, safi sana.
kiongozi.
Safi kabisa. Kiongozi nani?
Heshima yako bwana.
Mheshimiwa mwenezi katibu.
Naam.
Salama we.
Mimi heri babake na salama.
Sisi tupo vijana wako.
Naona mpo kwa kusimanga watu. Hebu acha uchawa. Mshenzi mkubwa we. Ipo mtu aina gani? Au nyinyi watu aina gani jamani? Nimewakosea nini nyinyi? Jamani wananchi wangu. Mimi nipo kwa ajili ya chama, mimi nipo kwa ajili ya wananchi. Kama katibu mwenezi, lazima nipambane ili wananchi wangu wapate ajira. Natafuta ajira, nyinyi mnajipa ajira nyingine za kusema watu. Si ndio hivyo sasa?
Hapana.
Usichokijua kiongozi wetu, sisi tunakuwa tunakuongelea mazuri tu.
Hakuna cha kuniongelea mazuri. Yaani nyinyi kwa kunisimanga mimi na diwani na mbunge, hakuchi kwenye midomo yenu, hamwachi kwenye midomo yenu kunitajataja. Sasa niwaambie tu, diwani yupo kwa ajili yetu sisi wananchi, mbunge yupo kwa ajili yetu sisi wananchi, mimi nipo kwa ajili ya wananchi ambao tumejenga hili soko ili vijana karibia 80 kwenye huu mji, kwenye hiki kijiji wapate ajira. Aya, leo nyinyi mmeacha kufanya kazi, mmeacha kuchukua kuuza matunda bilinganya kwenye hili soko, mmekuja kumsema mtu. Does it make sense? Inakuja akili jamani?
Haiji. Mimi nilikuwa namwambia ndugu yangu bwana. Huyu katibu sasa hivi tena ana mpango mpya. Unaona, anataka sisi vijana wake tupate ajira, tujiajiri wenyewe. Unaona?
Sasa
Nikapita hapo nikamwambia katibu wetu sasa hivi anaanza kunawili, ndevu zina
wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki.
Kweli kabisa.
Nimekusikiliza mwanzo mwisho. Kweli hiyo ajenda kwa ulishasikia kwamba kuna vijana wanatakiwa waongezewe ajira. Mimi ninayo hiyo ile hospitali ile ya kijiji, ile zahanati ile. Ile zahanati wanatakiwa vijana takriban 30 au vijana 30 ni kwa ajili ya usafi tu. Na kuna vijana wanatakiwa tena 20 au vijana 20 ni kwa ajili ya utendaji kazi wa hospitali ikiwa manesi na madaktari. Nyinyi hamjamaliza hata darasa 7 jamani.
Mimi nitakuwa dokta.
Uwe dokta wapi? Kwa darasa 7 uwe daktari? Acha upunguani, someni, fanyeni kazi mpate ajira ili mpunguze wimbi la umaskini.
Sasa hapo katibu hapo ninachokionelea mimi kwenye kipengele cha kusoma hapo kishapita. Sisi hata pale tukiwa tunafanya fanya usafi pia ni poa eh.
Soko lenyewe bado limewashinda, mnataka kupata kazi hospitalini. Nisikilizeni nyinyi, fanyeni kazi ya maana. Mimi nawakubali sana, mbunge anawakubali sana, diwani anawakubali sana.
Dawa yenu hii ni ndogo, subiri mpigie mgambo.
Usifanye hivyo bwana ndugu katibu mheshimiwa.
Mheshimiwa, unasikia? Wewe wala usipate. Tusameheane, midomo unajua haina mfupa.
Sasa nataka nyinyi mwe mabalozi wazuri. Nataka muwe mabalozi wazuri wa kusema, wa kunisema mimi mazuri na kunisema mimi, wa kumsema diwani mazuri na kumsema mbunge vizuri.
Mazuri.
Sawa. Sio kulopoka lopoka tu diwani, washenzi wakubwa nyinyi.
Basi mheshimiwa, limeisha hilo.
Limeisha eh?
Limeisha.
Amani, amani, amani.
Amani, sisi ndio vijana nguvu kazi.
Nguvu kazi najua.
Na nimeongea na kijana mwenzangu hapa. Sasa hivi tuna mpango kidogo tukaongezea hata kasturi hapo iwe mrefu.
Amina, amina. Nikisema Chaputa nasema maendeleo kwa jamii. Chaputa,
Maendeleo kwa jamii.
Maendeleo kwa jamii.
Chaputa.
Maendeleo kwa jamii.
Chama cha Chaputa kinawapenda bwana.
Sawa kaka.
Amina, amina.
Sawa.
Inshallah.
Haya.
Naona hela za chama sasa hivi unaona wewe nini?
Wa vipi babu, mbona kama hivyo sasa mwanangu, makelele kibao. Unaenda kwa chizi mwanangu hapo.
Wewe nani?
Yaani mimi mwanao dau unijui, unaniuliza mimi nani?
Wewe nani?
Kumbe bange unavuta tili mwanangu, si bange gani mwanangu? Dauo mwanao.
Wewe nani?
Dauo, rasta dauo. Wewe nani vipi babu, mbona kama hivyo unaleta ushamba?
Wewe nani? Wewe nani?
Baridi mwanangu, sio swala. Unaifuza baridi.
Wewe nani babu?
Shogangu, vipi? Mbona umepoa leo hivyo shogangu? Matangia umekuja hapa kama mgonjwa. Au shemeji mshazinguana?
Shoga yangu, yani wewe acha tu. Yaani mambo yanayonikuta ni makubwa. Chumba changu mwenyewe lakini nakiogopa. Chumba kikubwa lakini nikifika usiku mimi kwangu mimi nakiona kinanibana. Chumba changu nakiona kinawaka moto ili kama jehanamu shoga yangu. Mauzauza yananisibu. Usiku silali, yani nasikia tu maodi nje, nikitoka sikuti mtu, nikilala nakabwa, yani ni mambo ya ajabu ajabu yananikuta. Naanzaje kuwa na furaha shoga yangu? Naogopa ujue. Huyo shemeji yako tunamuona kama shetani. Namuogopa mpaka yeye. Naitolea wapi furaha? Napitia wakati mgumu sana, sielewi, nateseka.
Au jinamizi shogangu.
Jinamizi?
Maana jinamizi linakuwaga hivyo hivyo.
Samahani dada yangu. Nimesikia kama jinamizi, yani jinamizi. Hebu niambie jinamizi yani inakuwaje kwaje hapo kwenye jinamizi?
Katili, siku ya leo ni kichwa changu hakipo hata sawa. Sio shoga yangu.
Kwaheri bwana, mimi nilikuwepo.
Mbona mapema shoga yangu?
Ehe, katibu ni afadhali nilivyokuona hapa.
Kuna nini jamani?
Namtaka katibu mwanangu Ashura. Leo huniambii chochote.
Mwana huyo vipi? Jamani,
Ashura ina maana mwanangu wewe humjui?
nisikilize basi.
Mwanangu Ashura wewe humjui?
Sikiliza dadangu.
Niambie.
Ashura yupi? Ashura ambaye unamsema wewe, mimi namjua kuna Ashura wanne.
Ehe.
Kuna Ashura Njogoko, Ashura Ugoko, Ashura Tokoko, Ashura Upeko.
Ehe.
Haya, wewe unamjua Ashura gani?
Ashura mwanangu mimi nilozaa na Misikanji humjui?
Sijui jamani.
Humjui? Mwanangu si umemchukua wewe?
Ehe.
Umeenda kumpeleka mjini akafanya kazi za ndani. Toka lini mwanangu mimi akawe house girl mjini?
Jamani.
Mimi mwenyewe kazi zinanishinda. Umchukue mwanangu akawafanyie kazi watu. Mimi ananifanyia nani kazi? Humjui? Ashura mwanangu mimi humjui?
Nishamjua.
Katibu mwenezi.
Nishamjua.
Yaani nikitoka hapa naanza kwa katibu wa chama mpaka kwa diwani.
Ah, nisikilize.
Namtaka mwanangu. Huniambii chochote.
Jamani.
Namtaka.
Unanizalilisha.
Umenielewa? Namtaka Ashura. Tusileteane ujinga ujinga, umesikia?
Unanizalilisha.
Naenda kwa katibu wa chama, naenda kumwambia habari zako. Kumbe mnachukua watoto mnaenda kuwauza mjini. Namtaka mwanangu.
Nakuomba usifike huko.
Nafika huko, si umeyataka?
Utaniharibia.
Napitia ngazi za chama mpaka kwa diwani nafika. Namtaka Ashura wangu.
Dada, sikiliza, naomba unisamee. Naomba unisamee. Mimi Ashura nitafanya juu chini arudi. Naomba unisamee. Tafadhali, tafadhali dadangu. Usifikishe chamani, ukifika chamani mimi nitavushwa jamani, nitatolewa
Umetaka uvushwe. Namtaka mwanangu kesho saa 10 jioni mwanangu ameshafika.
Sawa sawa dadangu.
Hapo baada hivyo umeniona mimi, ungemuona babake. Si unamjua? Si unamjua Misikanje?
Namjua Misikanje namjua.
Basi ndio namtaka mwanangu.
Nimesikia dadangu. Mimi tafadhali chonde chonde. Naomba usimwambie mtu yoyote, usili bwato, naomba usimfikishie mtu yoyote. Kwa sababu ukilifikisha tu mimi nitaumbuka.
Namtaka, si umetaka umbuke? Si umetaka umbuke wewe?
Sawa sawa. Mimi leo nakufa leo nimeingia chuo cha vilema jamani. Dadangu naomba nisikilize. Mimi nimekuelewa dadangu. Tafadhali tafadhali naomba nisifike popote. Hizo siku mbili ulizonipa mimi nitamleta mwanao akiwa salama bin salimini dadangu.
Ukishamleta, ukimleta awe amefika salama. La sivyo, akiunguzwa na pasi huko mjini, utanieleza vizuri.
Sawa.
Mwanangu akija na malazi.
Sawa.
Mwanangu akifika na malazi mwenezi, nafikiri utaniambia.
Ndio dada.
Tumeelewana eh?
Sawa.
Aje salama mwanangu.
Ela nanitokea puani mamangu. Ela nanitokea puani. Sikujua kama mamake yuko hivi. Mamake mtoto namna hii. Nimekoma.
Mamtu vipi?
Mimi naomba uniache. Yaani sipo sawa. Yaani siku ya leo sipo. Yaani kichwa changu hakipo sawa.
Yaani mimi nikuache au sio? Sawa, upo sawa. Lakini hautakiwi uniambie maneno kama hayo. Yaani mimi nikuache wakati hapa mtupu nimetoka mtaani kwako, nimegonga sana sijajua upo wapi mpaka dakika hizi hapa. Na kuja huku tumekutana hapa tuongee kidogo nikuache au sio? Unanikataa?
Nimekwambia sipo sawa. Unataka nini au nitumie lugha gani ili unielewe?
Sikiliza mamtu, hata siku moja sipendi kupandishiwa maneno, sipendi kupandishiwa sauti. Alafu isitoshe wewe ndo mtu wangu, ujue nishawekeza kwa muda mrefu, naelewa ndo mama mtu wangu. Kijiji kizima wengi wanaelewa. Kwa hiyo unavyoongea hivyo unanichanganya. Wewe ongea, umi gafrika na nini, uko unapotoka nani kazingua, lakini sio kama hivyo mimi bebi wako unanipandishia misauti au sio?
Kumbe mgumu kuelewa eh? Nipishe bwana.
Aha. Naijua hiyo. Yaani sasa hivi unanidharau unanichukulia mimi bora kwa sababu ushapata mchizi mwingine mnadanganyana fresh. Sema nini nakuelekeza? Haipingwi, sijawahi kupingwa. Huyo mchumba unaotoka naye huyo, yeye mwenyewe kwangu mchumba tu. Nikikutana naye ama zake ama zangu, mwambie hii namba, atufagilii matapishi. Baridi. Fresh.
Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake samahani, lakini unajua siku tulitupiana maneno machafu siku ile kwamba tutaona utaona utaona.
By the way, tusameane sana na mimi nisamehe sana mwenyekiti wangu. Mpaka mwenyekiti wangu nikajiona na mimi nipo kwenye umoja wa wanawake. Samahani sana mwenyekiti. Unajua tumetupiana maneno makali siku ile kwamba eti utaona utaona utaona. Kiungwana mimi nikaona bora nije tu tuombane msamaha kwa sababu kuna kutembea na kwa sababu ungeniambia utaona usipite kwetu ingekuwa shida. Kwa hiyo tusameane mwenyekiti wangu. Mpaka mwenyekiti wangu nao nimejiweka kwenye umoja wa wanawake tena. Samahani lakini.
Haina shida, hata mimi bado mwenyekiti, hataki mtu wa
Sasa
ujio wako.
ujio wangu mzuri, namshukuru Mungu. Ujio wangu nimekuja
Kuna yale yale au kuna mapya?
mapya mapya makubwa sana. Nimekutana na diwani. Diwani nimekutana naye, diwani kaniambiaje? Hebu jaribu kuongea na mwenyekiti wa umoja wa wanawake. Ongea naye kinagaubaga, una maneno mazuri ya kuongea naye. Kwa vipi nikutanishe naye? Nikamwambia tumekutana naye. Oh, mimi hapa.
Yao yako
Yeye hapo ndo kasema mimi hapa. Mimi nampenda mwenyekiti.
ananipenda. Ananipendaje? Yali ya kuwa yeye ana familia yake na ana mkewe nyumbani. Katibu, huoni kama hapo utazua matatizo mengine? Usiseme wala ukachukulia kirahisi tu.
Hamna hata matatizo basi tu. Alafu kingine, unajua pale ukipita pale, ukiweka moyo wako, ukiubwaga kabisa moyo, pale kuna faida kubwa. Faida mojawapo, mimi nakwambiaje katibu, umoja wa wanawake uta improve, utasogea, utagrow, utakuwa. Umeona mimi nipo karibu na diwani na nanufaika. Cheo ni wewe fikiria nimetoka kwenye ujumbe, nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, sasa hivi nimepewa nani katibu uenezi. Ni vitu tu kwamba upo karibu na diwani unampa anachotaka, maisha yanaenda. Mimi nikupongeze tu, hebu fanya hivi.
Kwa hiyo unampa diwani anachotaka. Anachotaka yeye ndio kimbona kama mimi hivi, akikutuma kwangu ndio kama hivyo umekuja. Basi sawa, mimi nitakufikirisha.
Basi sawa, mimi nakutegemea.
Sawa, kuwa na amani, haina shida.
Haina shida, mjapika chai.
Hamna, leo nimekunywa juisi, si unajua tena niko mwenyewe, sina hata mtoto wala mjukuu.
Ah, okay, thank you. Basi sawa jibu mwenyekiti.
Haina shida. Haya, karibu.
Haya, baheri. Mama! Mama! You are you? Yeah!
Hivyo nikwambie mara ngapi? Kwa nini uelewi lakini eh? Swala la kuja humu ndani mara ngapi nakwambia usije humu ndani lakini hutaki kunielewa. Niongee na nini ili uelewe?
Sasa mpenzi wangu, hilo ni swala la kulaumiana kweli? Mimi nimekuja hapa lengo nikusalimie, sasa tunalaumiana nini sasa?
Ah, sitaki kusikia hizo habari. Nimekwambia hivi kakangu mimi hajui swala lolote kuhusu hii mimba. Haya wewe kinachokufanya uje huku nini? Hivi Ashumu ametukuta na unavyomjua yule bange zake inakuwaje?
Lakini sawa, hivi ni siku ya ngapi hatujaonana? Ni siku ya pili. Nikaona sio mbaya mimi kupita hapa nije nikusalimie, hata nikujuliaje, nijue ile hali hata mtoto wetu anaendeleaje. Sasa wewe nakuja tu unanitoa mimi kama mwizi, unaniburuta kiasi hichi rafiki yangu.
Sio shida kunisalimia, shida sitaki huje huku ndani. Yaani sitaki utanitafutia matatizo. Kwa nini uelewi?
Sawa, mimi kuondoka lazima niondoke. Sio kwamba kama mimi nimekuja kulala. Nilichokuja hapa lengo nizungumze na wewe. Hivi siku mbili nzima kweli hatujaongea kitu chochote mimi na wewe. Leo unakuja hapa tu kukusalimia na unaniburuta hivi.
Sitaki, naomba uondoke.
Sasa mpenzi wangu, hata kama sawa basi twende tuwaongee, ujue mimi nimekuja.
Sitaki, naomba utoke. Sitaki. Hivyo ni mtu gani uelewi kila siku? Nisikuone tena.
Ah. Na saizi.
Salama kwema. Karibu.
Asante. Endelea tu katibu, mpaka katibu, endelea tu mwenyekiti. Nimekuja kusikiliza wito.
Ni kweli mimi nimekuita. Mwenezi.
Naam, naam.
Kuna mada na mijadiliano inaendelea kwenye hichi kijiji.
Inanusu mimi au inahusu wanakijiji wenyewe?
Naam. Na mlengwa mkubwa wa hili tatizo ni wewe mwenezi. Unastuka nini? Unashangaa nini? Mwenezi, kijiji una kibananga.
Jamani, sasa mimi nakibanangaje jamani?
Unajui jinsi gani unavyokibananga eh?
Hapo mimi mbona naendesha kwa weledi kabisa.
Sijakataa kama kijiji unakiendesha kwa weledi. Labda huo weledi wako ndio unakufanya wewe utoe watoto hapa kijijini bila ridhaa za wazazi wao na kuwapeleka wapi? Mjini. Wazazi wako wangu wangu wanataka watoto wao. Mwenezi, usipoangalia ili tatizo litakugharimu. Serikali ya sasa hivi sio ya kuichezea. Mwenezi, hakuna mtetezi.
Mimi hapa mimi biashara mimi siifanyi kiukweli. Alafu sijui labda unazungumzia mtoto gani au unazungumzia nini yani.
Ujui. Ujui.
Ukweli.
Sema ukweli upate kusaidiwa. Fanya haraka, hima hima, Ashura harudi hapa kijijini.
Mimi Ashura kiukweli labda nikwambie tu mimi Ashura simjui na sije kufanya naye biashara. Naona watu wananishtumu tu, oh umemsafirisha Ashura, oh si namna gani vipi? Mimi tu wananishtumu tu. By the way, lakini mimi sihusiki na iko kitu yani. Sihusiki, I swear to God.
Mwenezi, ukijui utakuja kwangu ukiwa unatambaa kwa magoti. Ila ninachokitaka kwenye kijiji hiki, Ashura harudi hapa. Lile la kwangu mimi na wewe kule mapolini lilikuwa siri, lakini hili la sasa hivi limekuwa public.
Sasa umesikia katibu mwenyekiti? Niko naomba hebu liweke kwenye mabano ili kwa sababu mimi nitakuwa hatiani kwa sababu na mwenyewe najiona kabisa yani cheo changu kinaenda kuvuliwa kabisa yani.
Sasa hivi umekubali, wakati mwanzo ulikataa, umesema wewe hauhusiki na biashara ya kumuuza Ashura.
Yani nimezungumza, nimeona, nimejiona kabisa ni kama cheo kitaenda kuvuliwa yani. Kwa sababu kila mtu anakushtumu wewe, anakushtumu wewe, inakuwa au kamu. Wenyewe wanakuambia how come.
Cha kukusaidia tu hapa mwenezi. Naomba utoke hapa uende kwa hao matajiri wako na muomba Ashura arudi hapa. Nakupa siku hizi Ya tatu Ashura awepo hapa.
mbili. Sawa.
Sina msaada na wewe. Mimi kama mwenyekiti wa wanawake, katibu, utanitaka ubaya. Hilo swala mimi nitalivalia njuga. Tutafikishana pabaya. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa sana. Yaani nimekuelewa kwa sababu ile jambo lishaanza kunitouch mimi mwenyewe. Mimi nimenitouch kweli kweli nakuja mwenyekiti. Na nilipokuelewa, nimekuelewa pakubwa sana.
Na njaa kumbe unayo eh? Lako ili mwaka huu limekutamalila. Zote tamaa. Unataka rushwa hii, unataka rushwa ile, uliziki na mshahara wako. Jilie mie.
Si yupo. Sasa kama yupo, hata uona mimi ndo katibu mwenezi kwenye hiki kijiji. Wenyewe. Wenyewe. Sasa jeuri. Jeuri mtu kama huyu mimi nagonga hodi hapo. Sikii mtu akijibu, nipo au sipo. Wenyewe.
Taratibu na mlango.
Taratibu na mlango wakati nagonga kwa nini usiitikie mimi nipo au sipo? Nikajua moja kama mtu yupo au hayupo mimi nikaondoka. Na niligonga hodi mpaka vidole vina utasugu. Wewe uoni? Uoni? Sasa sikiliza nikwambie wewe kifurugope mwanadamu usijua vibaya. Hapa anatakiwa Ashura Idi Amida arudi haraka iwezekanavyo.
Ashura huyo Ashura yupo nimuongelee.
Ashura huyo huyo Ashura Idi Amida. Baba kapindilwa.
Sasa huyo Ashura yuko hapa.
Sasa kumbe wewe si ndio bosi umempeleka Ashura mjini. Wewe si ndio bosi ambaye umenisalimisha mimi mpaka nikamchukua Ashura nikakuletea wewe. Si ndio bosi wewe na mwenzio yule. Yule mwenye ana wigi kama nani? Wigi limekalala hivi kama uyoga. Si ndio wewe?
Hapo hapo. Hapo hapo. Kaka taratibu. Ongea kwa step. Umesikia? Sio unakuja unaongea tu kama bata.
Mimi bata eh. Sasa
Nisikilize sasa nikwambie kitu kimoja.
I'm listening you.
Kipindi unamleta huyo Ashura ulikuwa hujui kama anaenda mjini.
Si nyinyi mmenisalimiisha nyinyi. Nyinyi mmeniambia kwamba wewe katibu, wewe si ndio kiongozi hapa. Mrubuni mtoto yote ambaye unajua asomi au kamaliza darasa 7 ana ile wala ile antuani funguani tumpeleke mjini huko akafanye kazi za ndani.
Tumeniambia kama ikishindikana akikosa kazi za ndani za mjini tutapeleka Dubai huko akauze vipodozi. Sasa utaratibu unaokuja nao ni huu. Ashura naomba arudi. Na kama Ashura hajarudi, wewe serikali au wewe kijiji utakiona kigumu. I swear to God, I believe one day you going to punish this one.
Usinitishe. Usinitishe maisha hata dakika hii. Katibu na kuheshimu.
Kumbuka unaongea na nani? Katibu na kuheshimu.
Katibu
Dada, usininyoshe kidole. Nitaking'ata iko kidole dada.
Na kuheshimu.
Hey.
Hey. Huko nyumbani kwangu hapa.
Kwa hiyo
uwe na adabu.
Nani zako sinazo, fingerprints sinazo. Naomba umeniita, umenipigia simu. TAKUKURU zipo pamoja na CCTV zipo. Nawaambia kwamba kuna kitu kinaitwa GPRS. GPRS naniona kwamba wewe unataka kunifanya nini? Umenirubuni.
Hebu sikiliza. Tusibishane sana. Alafu kitu kilichokuleta ni cha msingi. Haya, kwa hiyo sio kufanya.
Rudisha Ashura. Sasa tunafanyaje? Wewe ndio boss. Rudisha Ashura. Uelewe, nakwambiaje, nakupa 3 days. If not return Ashura, I will go to jail.
Sikiliza sasa katibu.
Ah, jamani, kama mnavyoona msiba ushatokea, hakuna la zaidi. Huyu ni Mungu amepanga. Nakuja jamani.
Katibu.
Naam.
Vipi, mbona simu asubuhi asubuhi, kwema?
Hapa sio kwema. Yaani huku sio kwema kwake ni kwamba hapa kuna msiba bwana.
Kuna msiba?
Rebeka.
Nani tena katibu?
Bwana si amefariki.
Katibu Siwa?
Si wa huyu amefariki bwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi.
Mmefika wapi? Waini basi, huku mambo sio mambo. Haya poa.
Yaani shoga yangu, mimi nilikuwa nakuchukulia wewe superwoman kumbe midosho tu. Biashara gani sisi tunaleteana simu kila dakika unanisumbua, yaani unaniharibia biashara.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa. Mimi sijawahi kufanya kazi na wewe nikakuangusha hata siku hii, hata siku moja. Hili swala la huyu binti limekuwa gumzo hapa mtaani. Katibu kanifuata hapa juu juu. Anamtaka huyu. Sasa mimi ningefanya nini?
Kwani anatakiwa kivipi? Si tumemchukua tumelipa hela? Si tumekubaliana anaenda kufanya kazi mtoto. Imekuwaje? Yaani anamtaka kivipi yani? Au alivyomchukua yeye alimchukuaje?
Ndio hapo sasa anapenda kufanya kazi, mimi sielewi mtoto sijui kwa wajaga, sijui kafanya nini, anajua mwenyewe.
Hujui vipi na wewe ndio ulioniletea mtoto? Eti wewe. Kwani ulivyokuja ulikujaje?
Mama sijamuaga, katibu alikuja akanichukua, sijajua ananipeleka wapi.
Hujamuaga mama yako? Katibu naye mshenzi eh?
Yote 9 10 kafika binti watu mzima. Katibu aje amchukue ampeleke nyumbani kwao, sitaki matatizo.
Uzima gani unaosomea wewe? Huyo mtoto unavyomuona hapo mjamzito.
Mimba?
Mm.
Eti wewe una mimba?
Ndio.
Ndio. Yaani huni hata haya kusema una mimba. Alafu wewe jamani, mimi nimekupa mabinti ukawape kazi ama ukawasaidia wapate mimba huko.
Wewe mwenyewe umeleta kazi mbovu shoga yangu. Mtoto nimempeleka akafanye kazi analeta mambo ya ajabu ajabu, matokeo yake ndo hayo.
Sasa sikiliza. Ili la kwako, mimi ili silijui. Upo. Huyu mzigo huu utaubeba wewe, utarudi nao huko, kama utampeleka kwao, kama utaenda kufanyaje utajua mwenyewe.
We, hebu njoo taratibu shoga yangu. Mimi hapa kwanza ushukuru. Nimepanda gari nimemleta huyo binti. Mimi hapa nishakufikishia mtoto, kaa naye hapa utampeleka kwa mama yake. Upo?
Wewe chukua huyu bosi wako, muondoke. Hapa kwangu siwataki. Kamuonesha nyumbani kwenu huko. Alafu na wewe sikiliza. Unajua kabisa mume wangu ni daktari hapa kijijini. Kwa hiyo anapobaki na huyu mtoto hapa akimkuta mimi namueleza kitu gani? Unataka ndoa yangu ivunjike, si ndio? Kwa sababu yako.
Hivyo eh.
Hivyo.
Pesa ilikuwa tamu eh.
Ah bwana, utajua mwenyewe mambo ya pesa.
Sasa sikiliza.
Ndio. Muangalie.
Nakwambiaje? Sijui kama nitakuja kufanya biashara na wewe.
Hata usipofanya hata nenda kwenda mara kwenda.
Uone mshamba unataka kufanya biashara.
Wewe una ujanja gani?
Pesa unaiona tamu biashara uwezi.
Una ujanja gani wewe kwenda kuchukua vitu au kwenda kuwapelekea mimba?
Nenda bana wewe.
Ungebeba
Sasa kwani hatujakaribia?
Tumeshafika kutoka ile mnazi, nyumba ya kwanza ya pili ndo yetu.
Hapo sasa ndo nilipokuwa napataka. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe nenda nini? Nenda nyumbani, lakini iwe siri yetu mimi, wewe na yule dada. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Ndio.
Usije ukasema kama una mimba. Yaani usije ukamwambia mama yako.
Sawa.
Nimesemaje?
Nisije nikamwambia mama kama nina mimba.
Unanielewa? Alafu kingine sasa, nikikuhitaji nitakupigia simu nitamwambia yule dada. Unanielewa? Wewe nenda nyumbani.
Sawa.
Ehe. Bora nilivyoonana na wewe kifurugobe.
We. Mimi sio kifurugobe. Toa taratibu nakwambia.
Nije taratibu na kuja kwako.
Eti mimi kifurugobe.
Nisikilize vizuri, acha jeuri wewe. Wewe wanakuita bosi, una bosi gani wewe? Naomba mtoto wa watu arudi. Naomba mtoto wa watu arudi salama na umrudishe salama, kwa sababu mimi sipumui wala sijambi. Umeelewa vizuri? Mama yake, baba yake, wajomba zake wote wananiandama mimi kwamba mtoto wa watu arudi. Wewe unafikiri mimi
Wewe bana, wewe unaongea sana.
kazi yangu inaniponza?
Kumfanya nini nini? Kwanza huyo binti nishamrudisha kwa taarifa yako. Yupo kwa mama yake.
Mmemrudisha eh?
Oh, na lilivyokushuka lo, unataa haya. Mwana Isaya wala hujui vibaya. Mtoto yupo kwa mama yake. Haya, sema kingine. Unajifanya unaongea sana, unajikuta unajua.
Ah.
Alafu sasa, subiri kwanza. Ni bana, nitafutie basi binti mwingine.
Again?
Si unajua mimi ni mambo yangu ndo hayo, nafanya biashara. Nitakosa hela rafiki yangu. Yani ile hela tuliokupa kipindi kile inakuwa mara tatu yake. Ukinitafutia binti mwingine. Bana usikii nini na wewe umesikia umetia pamba?
Udia?
Nataka unitafutie binti mwingine bana, nirudie nini na maana unisikia?
Wewe sikiliza wewe. Shika adabu yako. Wewe ili sekeseke linalotokea hapa kijijini ulijui? Nyinyi mbona kama unajisaulisha?
Kujisaulisha nini bana, mimi nataka binti. Hela ipo. Nakwambia hapa kijijini watu watakushangaa, maisha yako yatabadilika.
Dunia ngumu jamani. Yaani aliyekuwa na hela hathamini asiyekuwa na hela, kwa sababu wewe ndio bosi, unachukua watoto wa watu unawapeleka huko mjini. Leo hii hujui sekeseke kwamba kuna watu wanatafutwa, kuna mtoto wa mtu kafa, kuna watoto wanapotea, wanaenda huko mjini, wanarudi wana mimba. Kuna watoto wanapotea, wanaenda huko mjini, wakirudi huku damu zao chache. Si mnaenda kuwanyonya damu. Kuna watoto wanapotea hapa, wakirudi wanakuja na watoto wamepungukiwa seli za binadamu. Umeelewa? Viambukizi, wanakuja na viambukizi. Kuna watoto watu mnawachukua hapa, mnawapeleka huko, wakija hapa wakijifungua watoto wanakuwa walemavu. Nyinyi mnafanya nini watoto wa watu? Mnafanya nini? Nyinyi kuna vitu mnawafanya nyinyi watoto wa mjini, watu wa mjini, kuna vitu mnawafanya watoto wetu wa kijijini.
Wewe ongea taratibu wewe.
Taratibu nini? Mimi nakwambia kwa sababu nina uchungu. Kama mimi mwanakijiji, tena mimi ni katibu, kuna mwanakijiji mwenzetu amefariki. Nanukia. Mwanakijiji amefariki. Amefariki kwa kutoa mimba. Eka kutoa mimba, choro choro kafa.
Kutoa mimba ndo kafa.
Wewe hujui. Unaifanya mtu unajifanya hujui wewe mtu mzima mwanamke afu unajifanya hujui. Angalia lemba lake kabiti shomvi. Hujui wewe. Hala. Katoa mimba.
Katoa mimba?
Kumbe
Katoa mimba kafa.
hajafa.
Sasa sikiliza.
Anapumua.
Tutawasiliana.
Sawa, haina shida. Mwangalie. Asali de bichwa lemba. Huwa anasema kama mendo ndio mle mbichwa mkubwa mwili mdogo. Basi wale kwa kupiga ngumi mandonga hivi wale. Akachame.
Yaani kaka, mimi jinamizi linanisumbua.
Jinamizi?
Ndiyo ni jinamizi.
Wewe unaelewa nini kuhusu jinamizi?
Maana kaka, nikilala usiku nahisi kama mtu ananikaba, tena naishiwa nguvu kabisa. Kila nikitaka kupiga kelele sauti hazitoki. Kila nikitaka kukuruka siwezi hata kutikisika. Au jinamizi shoga yangu.
Jinamizi?
Maana jinamizi linakuwaga hivyo hivyo.
Oh, pili.
Vipi kwanza hapo kama mkubwa? Yotili ni ndugu yako, nataka nikushauri kitu mwanangu. Je, mpaka dakika hapa sio miondoko yetu tumepoa ile kwa ajili ya jambo fulani. Mpaka dakika hapo mwenyewe unaelewa, mimi naelewa kwamba da sister kavuta mpaka meshari hapa bado yupo ndani. Sasa jifikirie mwanangu, ana kijiji yote, kijiji kizima kinakushangaa wewe kwamba mtu kafa hutaki azikwe. Ndio pigo gani unaleta mwanangu? Alafu pia tukiachana na kijiji, hata kiserikali pia vile vile hairuhusiwi kwamba mtu kafa, mtu akifa anatakiwa akazikwe. Ndugu yangu nakataa kukaa na maiti ndani. Kwa hiyo baadaye bado waamini kwamba mtu kafa, kama kavuta dakika kavuta atakiwa apelekwe akapumzike, ndio maana yake. Oh, asikiliza babu, mwili ulivyokaa ndani ndio unazidi kuharibika mwanangu. Mwili unazidi kuoza, unazidi kuoza damu yangu.
Oya. Oya. Yule ni mdogo wangu. Baba yangu, mama yangu walikufa, waliniachia mdogo wangu. Hawezi kufa. Mdogo wangu hawezi kufa. Hawezi kuoza. Oya. Respect babu. Respect.
Nisikilize tu.
Oya. Respect mwanangu.
Tushatokea tili.
Kausha. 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 Kausha.
Baridi. Baridi. Mimi sijai kupinga hata siku moja. Na mpaka dakika hapa mimi nimekuelewa, nipo pamoja na wewe. Baridi, tufanye na sister azikwi, azikwi poa, tukae naye mwanangu hapa hapa. Alafu na kitu chako kipo sawa mwanangu. Sema nini? Poa. Vuta, vuta mwanangu, tuliza akili. Naona hauko sawa kabisa. Tili unanikunja mimi.
Oya.
Baridi.
Kausha.
Minuno poa.
Kausha.
Poa minuno askari wangu baridi. Poa, vuta. Vuta babu, vuta, vuta, vuta michomo, vuta mibange, vuta michomo mwanangu, tulize akili.
Oya, kausha mwanangu. Kausha.
Baridi.
Oya.
Oa baridi tili.
Na huo.
Kula, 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 kula mzee baba, kula mimoshi, kula mimoshi, kula mitula, kula michomo.
Hawezi kufa. Hawezi.
Oa. Baridi. Tuangaliane hapa hapa fresh. Vuta. Oa, kula, kula babu. Yes. Hapo ndipo nilipokuwa nataka mimi. Mtu kafa utaki kazi.
Wewe mimi nilikwambiaje?
Fanya kazi.
Haya, uchoenda mjini umeenda kufanya nini? Nimekwambia kufanya kazi mjini, umeenda kufanya nini? Umeenda kufanya ujinga eh?
Hapana.
Umeenda kugusanisha nyaya eh?
Hapana.
Eh. Sasa labda nikwambie, huo ujinga uliofanya umekuponza mpaka mamako amenisusia mimi. Umeelewa? Mamako amenisusia mimi, ameniambia kwamba wewe utakuwa mwanangu au mlio unakuwaje mwanangu? Mimi hata mtoto wa miaka 3 sina. Wewe una mtoto wa miaka karibia 20, 21, 23, 24, 25, 27, 28, 36, 60, 40, 50. Eh?
Lakini mimi umelazimisha, sijapenda kufanya hivi.
Walikuwa nalazimisha, sijapenda sikufanya hivi. Wewe umri huo ulazimishwa kweli? Don't you imagine? Can you imagine? Did you think twice kwamba anakulazimisha mtu unashindwa kuziba mikono ubane? Uje kusikia ile nyimbo ya nani? Oh, Shabani Madobe kataka kuisola imwana, imwana naye kalema kasola imigulu kabana kwa usungu. Shabani Madobe katoka kusola imwana, imwana naye kalema kasola migulu kabana kwa usungu. Ulitaka uelewe ubane migulu kwa usungu isiingie. Wewe uelewi. Una miaka mingapi mpaka sasa hivi unaambiwa bana miguu, bana miguu? Maana kubana miguu hujui. Sasa umeachia miguu, watu wameweka miguu. Wewe ulitakiwa uwe makini. Mjini kuna watu wana akili nyingi, kuna watu wanakupa vinibu tu. Kiba, kajolo. Sasa elewa kwamba mjini kuna watu wana akili, majini wako mjini.
Sasa umenipa mzigo mimi, mimi nakuleaje wewe mtu mzima? Mimi nakuleaje? Nakuleaje wewe mkubwa wewe? Mwangalie. Ulitakiwa urudi hapa kijijini, urudi na minoti. Urudi na chereko chereko. Chereko, chereko, chereko. Tunakupigia kisazi wewe. Wazigua wanaita kisazi. Kwa sisi watu tuliosomea uzalamoni huko tunaika mkidige. Huwa mkidige wana wanagwe. Yeah! Tushapiga mkidige ule. Au kwa wazungu tunaita party, tunakufanyia party. Sasa hapa tunakufanyia party kwa hiyo mimba. Tunakufanyia party kwa ujauzito jamani. Ulitakiwa think twice. You have to be very makini with ya mjini. Umeenda huko miguu umefanya hivi, watu wameweka miguu mingine. Na kingine unatakiwa ujue kwamba mimi nimekupeleka mjini ili umsaidie mama yako, uisaidie familia yako. Sasa umeelewa? Sasa umeenda mjini, umeleta ujinga, umefanya ubedhuli, umefanya ubadhazi, umefanya the things that not can't imagine in our village. Umeelewa? Sasa kingine unatakiwa ujue kwamba yoyote atakaye kuuliza kwamba wewe ni nani, mjibu, na atakwambia unafanya nini, mwambie namsubiri katibu kaenda msibani. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sema, usiseme ndio, sema yes mkuu.
Ndio mkuu.
Yes mkuu ni ndio kiongozi wangu, mimi ni katibu kwenye hiki kijiji, kwenye hiki kitongoji. Naomba unisubiri, naenda msibani. Naenda kuzika, nikirudi hapa nikuletee uji. Ubwabwa.
Nimeshiba.
Basi nikuletee sanda msibani. Itikia. Itikia. Utikie. Wewe jeuri yako itakuponza. Na ndio maana mjini hivyo hivyo. Bana miguu miguu naachia. Bana miguu miguu naachia. Wala. Kwa heri.
Usi Ashura huyu. Wewe Ashura?
Abe,
Ehe, vipi hapa? Mbona kujinamia huko? Wema.
namsubiri katibu.
Unamsubiri katibu? Una miaidi nayo gani?
Kuna sehemu tunaenda.
Wapi? Katibu huyu ndio sababisha matatizo mpaka umefukuzwa na mama yako. Haya, uko hapa masaa mangapi?
Masaa mawili.
Masaa mawili. Kwa masaa mawili haya umekaa wewe unamsubiria katibu. Huyo katibu kaenda wapi?
Ameenda msibani.
Kaenda msibani. Kwa hiyo bado umekaa unamsubiria. Sasa basi, unaponiona hapa mimi nimetoka wapi? Kwa mama yako. Natakiwa nikuchukue wewe, kuna sehemu twende. Hivyo nilikuwa nakufuata huko kwa katibu nyumbani kwake. Si unanielewa?
Katibu ameniambia hapa nisiondoke.
Utachagua moja, kuongozana na mimi au kumsubiria katibu. Katibu ndo eka eka seke seke hili lote, yeye ndo chanzo. Mimi nimekwambia, nimetoka kuongea na mamako sasa hivi hapa. Kaniambia nikuchukue, kuna sehemu mimi na wewe inabidi twende. Watoto wa siku hizi wabishi. Kwa hiyo utakaa hapo umsubirie katibu au utaongozana na mimi?
Basi sawa.
Ah, twende. Yaani hapa kwanza umenikomboa, najua ili mimi kuhangaika hangaika hata siyaweze haya mama. Urudie tu huku.
Afadhali ndugu yangu nilivyokuona, maana leo nimeamka tokea asubuhi hali ngumu. Ninajua hapa umeniletea dili. Mambo yetu yale. Nakukubali. Ehe, niambie.
Eti mlikuwa mmeniletea dili, dili lipi? Mwanamke mbaya wewe, nilikuwa sikujui. Nyo, yani wewe wakwenda kunitangazia hichi kijiji kizima mimi nafanya kazi ya kusafirisha mabinti. Inahusu?
Jamani, mimi we nitokee hapa kwangu mguu mosi mguu pili, huu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, nizungumze mada kama hizo kweli? Ukiangalia hiyo dili ninaopiga na wewe shoga yangu ndio inanipa mambo yetu yale. Napata kula mtoto nikashiba na kupendeza. Leo mimi niende kutangaza jamani, unga wangu mwenyewe ni umwagie mchanga kweli ndugu yangu? Hata mimi. Tumefanya mangapi hili nao lije kunishinda.
Hata wewe nilikuwa sikuamini.
Mimi nimemtuma katibu aniletee binti anaitwa Ashura hapa kijijini. Yule binti kanifika hapa hapa ninapokuambia.
Yaani ndugu yangu hapo ndo ulipokosea. Wewe umepanga dili na katibu. Leo unakuja wangu wangu, unakuja kwangu mimi. Hilo dili ulinipa mimi, ulimpa katibu. Afu watu wengine hawana kaba, hujijui tu. Mimi mangapi mimi na wewe tumefanya. Leo ukatoka huu mguu mosi mguu pili mpaka kwa katibu. Wewe ndio uliharibu mada. Eh?
Una lolote na wewe ndo wale wale. Ndo wale wale kabisa. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Tena unisikilize kwa umakini. Nasema hivi, kuanzia leo sasa hivi nikitoa huu mguu wangu hapa, tusijuane kwenye dili zozote zile.
Maana nilikuwa ninakusikiliza tu. Nilijua umekuja kivizuri. Ndio maana ulikuwa unakuja wangu wangu kama unakuja kuzima moto. Umejiamini ne? Ulichojiamini haswa kuanzia huko chini mpaka juu. Umejiamini kitu gani? Ulipotoka kuja nyumbani kwangu mimi, eti oh, sijui na nini. Sasa ninakwambiaje? Mimi ni mzaliwa wa hapa. Kama nimezaliwa hapa nitakuonyesha.
Utanionyesha kitu gani?
Wewe ni wakuja tu kama watu wengine. Upo. Umetoka huko mjini, sijui maisha yamekushinda, umekuja huku umetulagailagai tu kidogo na visenti. Kwani mwanzo nilikuwa nakula kwako? Sasa ninakwambiaje? Nitakuonyesha. Si umejifanya umekuja mdomo juu kama sijui kitu gani. Sasa nitakuonyesha, muangalie ovyo.
Halo, kanishindwa mamangu mzazi aliyenizaa, uje wewe inahusu? Sikiliza, mimi ni kama maji. Upo, usiponinywa utanioga. By the way, nilichokwambia kiweke akilini. Tusijuane kwa chochote kile.
Sasa mimi ndo nataka nianze kukuonesha mimi.
Umezaliwa huku, hujazaliwa huku, niwe nimekuja au sijaja, nitakuonyesha mimi ni nani.
Muangalie.
Mimi nimemaliza, naenda.
Muone. Utajijua mwenyewe nakwambia hivyo.
Ndio nishamaliza, ndio nishasema. Sasa kama una nguvu wewe mwanamke kweli, rudia.
Ovyo. Vimuone viguu vyake. Eti chu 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 kaki nachoma sijui kitu gani. Kama jembe linalima kwenye heka sijui la futi ngapi. Ovyo, eti oh sijui na nini hele nini. Sasa yule anijui vizuri. Kazi anayo. Shenzi sana, kaniharibia siku yangu. Mimi nilijua ananiletea hela. Ovyo, na angekuwa mzuri sasa.
Oya.
Blaza.
Mdogo wangu yuko wapi? Oya.
Unasikia blaza? Mkubwa, sikiliza basi.
Oya. Mdogo wangu yuko wapi?
Blaza.
Mdogo wangu yuko wapi?
Mdogo wako. Mdogo wako yupi sasa bro?
Namtaka mdogo wangu. Namtaka mdogo wangu.
Blaza, jui blaza.
Mdogo wangu yuko wapi?
Sasa hatujui blaza.
Oya. Mdogo wangu yuko wapi?
Tuseme kweli.
Mdogo wako tumemzika kaka.
Mara pili sikwambii tena.
Samahani kaka.
Poa, nenda.